Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu wanaotufuatilia katika vipindi vinavyokuja kila siku asubuhi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal, ninawasalimu wote katika jina la Kristo Yesu. Ninayo shukrani kubwa mbele za Mungu ambaye katika siku ya leo ametupa neema tena ya kuiona siku njema aliyoifanya, ya kuona siku yenye utukufu mkubwa wa Mungu ambao Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tunatarajia kumwona Bwana, tunatarajia kuona mkono wa Mungu katika viwango vya pekee. Tunatarajia kutembea katika udhirisho mkubwa wa baraka za Mungu wetu. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nisome neno ambalo Mungu ametuandalia katika siku hii ya leo kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi sura ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, "Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai." Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Nataka nizungumze ujumbe ambao una kichwa kinachotuambia tuzungumze na nafsi zetu. Tuzungumze na nafsi zetu. Wakati mwingine nafsi zetu huwa zinakosea, zinapotoka, zinawaza au zinatazama tofauti na uelekeo tunaotamani kwenda. Wakati mwingine zinatuondoa pale ambapo tulipaswa kuwa. Wakati mwingine zinatukosesha. Nafsi wakati mwingi zinahitaji wakati mwingine zihubiriwe, ziambiwe neno la Mungu, zikumbushwe Biblia, zisomewe Biblia, ziambiwe ahadi za Mungu, zikumbushwe uaminifu wa Bwana. Nafsi nyingi zinakata tamaa, hata maeneo si ya kukata tamaa. Nafsi nyingine zinaamua vibaya mahali ambapo palikuwa na maamuzi mema ya kufanywa. Nafsi zingine zinafanya tunalia wakati hapakuwa na jambo la kusababisha tulie. Nafsi zetu zinajihurumia mahali tulipaswa kuendelea na tungeona ushindi mkubwa. Nafsi zetu wakati mwingine zinaogopa mahali ambapo Mungu ametuahidi kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo mwandishi huyu aliyeandika Zaburi ya 103 ambaye ni Mfalme Daudi, bila shaka alikuwa na sababu kwa nini aliimba wimbo huu wa kuzungumza sio na watu wengine, wa kuhubiri. Lakini siku hiyo hahubiri kusanyiko la watu lililoko mbele yake, hasemi na watu wengine, hatii moyo watu wengine, hashauri watu wengine. Ameamua kuzungumza na nafsi yake. Bila shaka nafsi yake kuna mambo ilitaka kuyasahau. Ndio maana nasema usisahau. Nafsi wakati mwingine zinasahau. Nafsi zikisahau zinababaika, zikisahau zinakimbia, Zinazungumza kufa, zinazungumza kushindwa, zinazungumza kuchoka, zinazungumza kupoteza, zinazungumza uharibifu, kwa sababu zinapochoka na hakuna wa kuzikumbusha, hakuna wa kuzihubiria. Wakati mwingine nafsi tusipozihubiri wenyewe, hata tukizipeleka kanisani wahubiri wakazihubiri hazisikii. Kuna nafsi zingine zimeinama, zimechoka, zinatembea zimeinama. Hata zikienda kwenye ibada, mhubiri akazihubiria, bado zinatoka hazijaelewa. Zinarudi zinaongea maneno yale yale, zinarudi zinawaza mambo yale yale, zinarudi zinabaki kwenye nafasi zile zile. Wakati mwingine nafsi ili zielewe, tunahitaji kuziambia wenyewe nafsi zetu. Tunahitaji tuanze kujifunza wakati mwingine nafsi zetu tuzikumbushe Biblia, tuzisomeshe Biblia. Jina la Yesu libarikiwe. Maana wakati mwingine nafsi zetu shetani anazitumia. Wakati mwingine zinakopa mawazo yanayotoka kwa shetani, zinaanza kutembea na hayo, zinaacha yanayotoka kwa Mungu. Wakati mwingine nafsi zetu zinaacha mwelekeo Mungu aliyotuwekea, zinatafuta mwelekeo ambao zimesikia wanadamu wanaongea. Nafsi zikisikia wanadamu wanasema umeshindwa, zinakubali zimeshindwa. Nafsi zikisikia wanadamu wanaziambia wewe ni wakufa, zinajisikia kufa, zinaanza mawazo ya kufa, zinaanza mawazo ya kutoona maono tena. Maono yanafia pale kwa sababu ameambiwa na watu atakufa. Nafsi zikisikia mambo ya duniani zinayaelewa haraka kuliko zinavyoelewa mambo ya mbinguni. Nafsi zetu mara nyingi zinatukosesha kwa sababu zina uwezo wa haraka wa kusikia na kufuata na kuelewa mambo ya dunia kuliko mambo ya mbinguni. Ndio maana nafsi zinahitaji kuhubiriwa. Maandiko tuliyosoma ni mtu siku yake aliamua kusimama kuhubiri. Wakati anasimama kuhubiri, hakuwa na mtu mbele yake anayehubiriwa. Hakuwa na wanadamu wengine wamesimama mbele yake anawahubiri, au wameketi mbele yake anawahubiri. Aliona nafsi inahitaji kuhubiriwa kuliko wengine. Aliona nafsi yake inahitaji mahubiri. Aliona nafsi yake inahitaji kukumbushwa mambo. Aligundua nafsi yake kuna mambo imeyasahau. Na mimi nazungumza na watu naelewa hata sasa. Kuna watu wana nafsi zimesahau Mungu aliwahi kufanya nini kwenye maisha yao. Kuna nafsi leo zimesahau Mungu alikowatoa. Leo zimechoka, zimekata tamaa. Kwa sababu zimesahau mambo Mungu aliwahi kutenda. Zimesahau Mungu aliwatoa wapi. Zimesahau wema wa Bwana. Zimesahau ukuu wa Bwana. Zingine zimesahau hata ahadi ya kwenda mbinguni, hata matumaini ya kwenda mbinguni. Kuna watu wengine wameokoka na hivi ninavyozungumza nafsi zao zimeshasahau kwamba kuna kwenda mbinguni. Zimeshamezwa na matukio, zimeshamezwa na mapito, zimeshamezwa na mambo dunia inafanya, mambo dunia inaongea yameshazimeza, makwazo yameshazimeza, maumivu yameshazimeza, haziendi mbele tena, wala hazimsaidii mwenye nazo kwenda mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Usipouhubiri nafsi yako utaangamia kwa nafsi yako. Usipokumbusha Biblia nafsi yako utaangamia kwa nafsi yako. Kuliko hata shetani anaweza kuangamiza mtu, nafsi ya mtu peke yake inamwangamiza. Nafsi yake inaweza kuondoa njiani mtu. Mwanamke mmoja alikuwa na tatizo la kutokwa damu miaka mingi. Alienda kwa waganga wa kila namna na madaktari wa kila namna, wakamlia pesa. Lakini kuna siku wakati amekata tamaa, nafsi bila shaka ikiwa imeshaanza kumwambia sasa subiri kufa, maana ugonjwa hauponi na pesa zimeisha.
Nafsi imeshaanza kuzungumza ndani kwamba ngojea sasa kufa, subiri kufa. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini siku moja akatokea kuwa mahali ambapo Yesu anapita, akaona Yesu anapita. Maandiko anasema ili aende kwenye ule uponyaji wa Yesu, alianza kuhubiri nafsi yake, twende. Nafsi iliyokuwa imeshaanza kuongea subiri kufa, alianza kuihubiri hakuna kufa, kuna matumaini, tuko mbele ya Bwana wa uzima, mkuu wa uzima yuko hapa. Maandiko anasema alisema moyoni mwake. Kwa lugha nyingine alisema nafsini mwake. Kwa maneno mengine alihubiri nafsini mwake. Kwa maneno mengine aliikumbusha nafsi yake. Kwa maneno mengine aliiambia nafsi yake, twende tukaguse Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Kaenda kamgusa Yesu na uzima ukaja. Maandishi anasema hivi, e nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Anarudia mstari wa pili, e nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Nafsi na hivi nazungumza na watu wana nafsi zimeshasahau. Leo mambo wanafanya wamesahau Mungu alikowatoa. Wamesahau mambo Mungu aliwahi kuwatendea. Wamesahau mambo Mungu aliwahi kusema nao. Wengine wamesahau hata wito Mungu aliwahi kuambia, hawaukumbuki tena. Nafsi zimewaambia nenda ukakimbizane na dunia na mali na vitu mbalimbali. Wamesahau hata wito, maana nafsi zimewaambia hofu ya maisha iko mbele. Zimewatengenezea hofu ya maisha, zimewaambia utakufa. Kama nafsi zimemwambia mwanamke Msarepta, umebakiza kidogo kale, halafu ufe na mtoto wako. Nafsi ndivyo anavyomwambia. Hakuwa na uwezo wa kuona kwamba Mungu ana zaidi. Nafsi ziliambia wanafunzi, niwahi kuhubiri jambo hilo siku moja kwenye vipindi hivi. Zikawaambia wanafunzi, mikate hii michache watu wote tunafanyaje? Kwani Bwana siwaambie wakaondoka watu watukala sisi? Maana wametuzibia hata muda wa kula hatuna. Nafsi zinawaambia hawezi kushirikiana na wengine, hakitoshi. Nafsi zinawaambia wakitoa wataishiwa. Nafsi zinawaambia wakitoa watalala njaa. Nafsi zinawaambia watu wafukuzwe ndio watu wale peke wao, wale peke yao. Yesu akazikemea hizo nafsi, akaziambia toa chakula. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna nafsi inawaza kufa. Daudi alianza kuisikia moyoni mwake, labda naogopa uzee, inaona miaka inakaa, naona kifo kiko karibu kuliko uzima. Maono yanaanza kupotea kwa sababu naona uzee unaingia. Akaiambia nafsi yangu, kumbuka Mungu anaweza kurejesha ujana wako kama tai. Usiogope, endeleza maono nafsi yangu, endeleza kazi nafsi yangu. Mungu anaweza kurejesha ujana wako kama tai. Nafsi nawaza kufa, labda kuna ugonjwa, labda afya inatetereka. Akaambia nafsi yangu usiogope, kwa sababu Mungu huyu ana uwezo wa kukusamehe dhambi zako na akakuponya magonjwa yako yote. Anaweza kukomboa uhai wako na kaburi na akaushibisha mema uzee wako. Mbona waza kufa kwa sababu unaumwa? Kwa nini ukiwa unaumwa usiwaze kupona? Maana kuugua kunamaanisha kufuatiwa na kupona. Maana hakuna kupona bila kuugua. Sasa mbona ugua unawaza kufa? Kwa nini usiwaze kupona? Kwani kupona si matokeo ya kuugua? Mtu akiugua ndiye anayepona. Maana hakuna kupona bila kuugua, kama vile hakuna kushiba bila kula. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema akaamua kuhubiri nafsi. Na mimi nataka kukuambia napohitimisha, msikilizaji wangu na mtazamaji, Kuna mambo yako kwenye nafsi yako, dawa yake ni Biblia. Chukua Biblia isomee nafsi yako. Chukua Biblia ihubirie nafsi yako. Kuna mambo inaonekana nafsi imeanza kusahau Biblia inasemaje. Nenda kwenye Biblia, fungua, somea nafsi yako. Iambie nafsi yangu, sikiliza. Biblia inasema utaishi hutakufa. Nafsi yangu sikiliza. Biblia inasema wengine ataanguka kushoto na wengine ataanguka kulia, lakini wewe hutakufa. Sikiliza nafsi yangu inasema watu watakufa kwa njaa, lakini watumishi wa Bwana watakula. Nafsi yangu anza kuelewa Biblia. Anza kuelewa Biblia inasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki amewachwa wala mzao wake akiomba chakula. Anza kuambia nafsi yako, siogope vita. Bwana hapigani kwa mkuki wala kwa upanga, bali vita ni vya Bwana. Kwa wachache au kwa wengi, Mungu anapigana vita na anashinda vita. Anza kuchukua Biblia, hubiria. Nafsi zingine zinahitaji zihubiriwe, na hakuna mhubiri wa kanisani atazihubiri nafsi zikaelewa. Zingine zinahitaji wenye nafsi wenyewe wazihubirie na zielewe. Anza kukumbusha nafsi yako ahadi za Mungu. Nafsi yako anza kukumbuka Mungu alisemaje, aliahidi nini. Anza kukumbusha nafsi yako matendo ya kale ya Bwana aliwahi kutenda kwenye maisha yako, ili nafsi zihuishwe. Mungu wa rehema akubariki. Leo utembee katika moyo mkuu. Usitembee tena nafsi iliyoinama. Usitembee tena na nafsi inayoongea kinyume. Wala usikubali kuisikiliza nafsi inayoongea kinyume, nafsi inayoongea makwazo, nafsi inayoongea uchovu, nayo nafsi inayoongea chuki. Achana nafsi ya namna hiyo, usiisikilize. Iambie nyamaza kimya, sikiliza neno la Mungu, itaelewa neno la Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, naomba nikushukuru kwa sababu neno hili laweza kuinua waliokuwa na nafsi zinalia, zimechoka, zinaongea mambo ya kinyume, zinatazama mambo ya kinyume, zaweza kuishwa tena katika jina la Yesu. Kila mmoja mpe neema katika jambo hili, aone kwamba upo na yote yanawezekana kwa sababu upo, katika jina la Yesu, amen.